Kwa nafasi hii sasa nimkaribishe ndugu yangu Sheikh Othman Michael. Hakuna hata mmoja katika makamo yangu hapa kwamba mimi naweza kumsimamisha, bali nipo katika hali ile ile ya kutekeleza amri ya mabwana. Ningekuomba sasa Sheikh Othman, wallahi usimame uongee na hii hadhira. Rabbuna Allahu dhul jalali, hasbuna Allahu dhul kamali, huna Allahu dhul jalali, hasbuna Allahu dhul kamali, alhamdulillahi dhumtinani, ahmaduhu rabbi bin naghali, Allah huna Allahu dhul kamal, hasbuna Allahu dhul kamali, thabbitna bidini kulli hali, wa karban wa qawla haythu hali, Allah rabbuna Allahu dhul jalali, hasbuna Allahu dhul kamali. Tafadhali Sheikh Othman.
Shukran Shemkawi, asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi sharrafa al-anama bi sahibihi al-maqam al-a'la wa kammala as-su'uda bi akrami mawludin hawa sharafan wa fadla wa sharrafa bihi al-aba'a wal-jududa mala al-wujudi biwujudihi 'adla. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد. والله ما خلق الإله ولا برى بشارا يرى كمحمد بين الورى، يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. إن لي أسماء، أنا محمد وأنا أحمد كي يحمد الله كثيرا، وأنا ماحي يمحو الله خطايا بيا، وأنا حاشر يحشر الناس يوم القيامة على قدمي، وأنا عاقب لا نبي بعد.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Alam tara anna Allaha anzala minas samai ma'a fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha wa minal jibali judadun bidhun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sud wa minan nasi wad-dawabi wal an'am mukhtalifun alwanuhu kadhalik innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama inna Allaha azizun ghafur. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Wa ba'd. Katika Sura Fatir, mitaa hiyo Mwenyezi Mungu anasema, huoni we Muhammad, Mwenyezi Mungu ameteremsha mvua kutoka mawinguni ili tutoe kwa maji hayo matunda yalokuwa tofauti rangi zake, ladha yake na testi yake. Wa minal jibal judadun bidhun, na miongoni pia mwa milima imekuja kwa ikhtilaf. Kuna baadhi ya majabali ukiyapasua ndani utakuta na mistari meupe na mingine yana mistari miekundu, mukhtalifun alwanuha. Wa gharabibu sud, na majabali mengine ni meusi sana kuliko mengine. Wa minan nas wadawab wal an'am mukhtalifun alwanuhu kadhalik. Ikhtilafu hii ikafika kwa wadudu, wanyama mpaka watu. Katika Suratu Rum, wa min ayatihi, na miongoni mwa ayatum mar'iyatun, alama za kuona, ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, ni watu kutofautiana rangi zao, karati zao, kabila zao. Yani laqad ji'na min ashkalin mutanawwi'an fihim al-aswad wal-abyad wal-ahmar. Nilikuwa nitaka kuzungumzia jamii, ndio nilikuja nikasema leo nizungumze mazungumzo ya kijamii. Mazungumzo aliyozungumza Sheikh Uthman Zuberi Kafia yametosha sana, na wala si adabu baada ya yeye kuzungumza nami kuzungumza chochote. Lakini tulivyosomeshwa, angalau shekhe wako mpenzi wako akipita akitangulia, basi watu wameibeba ile message, nawe usiwe mbali na message iliyotangulia, ili watu wazidi kuishikilia message ile. Kwa hiyo automatically, kwa ruhusa zenu nizungumze kidogo tu ikhtilaf. Katika aya hii niliyoisema inaonyesha wazi ikhtilaf au kutofautiana ni maumbile ambayo Mwenyezi Mungu kayaweka mpaka katika milima, kaweka mpaka katika matunda. Ikhtilafu ni rehma ili tufike pahala palipokuwa pema salama salimini. Ukijua ikhtilafu ni maumbile tuloumbwa nayo, basi hata viumbe bora kama malaika waliikhtilafiana. Mwenyezi Mungu Subhanahu Wa Ta'ala baada ya kumtumiliza mtume alitusomesha mengi. Alisema alikuwepo mtu mimman kana qablakum, nyumati zilizopita, qatala 99 nafsa, aliua watu 99. Akauliza, kuna mwana wa chuoni yoyote anaweza kunipa fatawa? Akaambiwa naam, yupo. Akamfuata mwana wa chuoni mmoja ya Kinasara, ambia mimi nishaua roho 99, fahal lahu min tauba, nikirudi kwa Mwenyezi Mungu nitakubaliwa? Ni yale aliyoyasema Sheikh Mkauja. Inaonekana mwana wa chuoni huyu ni vile vijogoo vidogo vidogo. Hapo hapo akamwambia, umeona wapi mtu kaua watu wengi kama wewe? Sasa mimi nakuambia anta fi nari jahannam, unakwenda motoni. Na kuna watu wanatembea mfukoni na pepo na moto. Ukimkalia sawa anakupeleka peponi, ukimkalia vibaya anakupeleka motoni. Mtume siku hizo alisema kullu ummatin yadkhuluna aljannata illa man aba, umma mzima nitakwenda nao peponi ila atakayekataa. Akaulizwa nani atakayekataa? Akasema faman ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi atakwenda peponi. Sheikh Osman Zubeiri anajua mukabala wa maneno haya ilikuwa aseme waman asani dakhala an-nar, na atakayeniasi atakwenda motoni. Mtume hana tabia ya kuwatia watu motoni, akasema atakayeniasi atakuwa amekataa kwenda peponi, hakusema ataingia motoni. Huyo akamwambia husamehewi. Akasema kama sisamehewi, basi hii hesabu hata kwa Mungu haieleweki, wachana weni kuwe nitimize watu 100. Hapa Mungu ataelewa hii hesabu. Hapa tunajifunza fatwa ni masulia. Kama hujui usiseme, itakutia katika matatizo. Lakini leo talabatul ilm kasikia maneno ya shekhe mwingine huko, akayasikiliza naye akajirekodi, kisha akakaa akasema, niulizeni swali lolote mnalolitaka, nitakupeni majibu yake. Elimu hiyo umetoa wapi? Abdullah ibn Mas'ud, ukimtoa katika wale tano bora au saba bora wa hadithi, namba 3, amesoma vitu vingi kwa Mtume Muhammad. Hata Mtume alivyokwenda kuzungumza na kundi la majini chini ya mtende, wakasilimu majini 12,000. Masahaba wote waliogopa. Abdallah bin Mas'ud alikwenda pamoja na Mtume Muhammad. Na huyu anaingia katika abadila, wale Abdallah watano wale ambao waliishi kipindi na Mtume na baada ya Mtume kuondoka waliishi sana. Kama sikosei na hadithi 2380 na kitu hivi. Huyu alikuwa akiulizwa fatwa, uso wake ukibadilika rangi na akihepa, akisema mnataka siku ya Kiyama museme laqad sisi hapa aftina bihadha, tulichukua fatwa kwa huyu, kama tumekosea ya Rabbi mhukumu huyu. Alikuwa akiogopa kutoa fatwa. Ikhtilaf. Mtume asema akakamilisha watu 100, hajakata tamaa. Akauliza nitapata mwanachuoni mwingine? Akajulishwa juu ya mwanachuoni msomi, akamwendea na mapanga, ambia innani qataltu miatu nafsa, mimi muuaji nimeua watu 100. Na yule shekhe akaona zamu yake ni hii, fahal lahu min tauba, nitapata toba? Akaambia man yahulu bainaka wa baina tauba, alokuambia huna toba we nani? Toba unayo, lakini nakwambia ukhruj, Min hadhihi al-ardhi allati irtaqabti alayhi jarima ila ardhin lam turqab alayhi jarima. Toka katika nchi uliotenda dhambi, nenda katika nchi nyingine hukutenda dhambi. Huko utakuta watu, hembu join pamoja na wao. Kifupi, aliondoka hakufika, alikufa njiani. Mtume asema wakashuka malaika wa peponi, wakasema ukisikia innamal a'malu binniyati, ndo hii. Huyu ni mtu wa peponi, alikuwa anataka kwenda kurudi kwa Mwenyezi Mungu, tumpelekeni peponi. Lakini pale pale malaika wa motoni wakaja na marungu wakisema lam ya'maluhu khairan qat. Ukisikia mwisho mbaya ni huu, tunampeleka motoni. Mtume asema fakhtalafat ay fakhtasamat malaikatu rahma wa malaikatu aladhab, wakakhtilafiana malaika wa peponi na malaika wa motoni. Malaika nao wakafanya nini? Wakakhtilafiana. Tena uamuzi haukuwepo mpaka akaja malaika mwingine kwa sura ya kibinadamu. Hatuendelei huko, ikhtilafu haikuishia kwa malaika, wallahi mpaka mitume walikhtilafiana. Nabii Allah Musa na Nabii Allah Harun, baba mmoja mama mmoja, lakini walikuwa tofauti. Musa alikuwa mkali, mwenye kuamua mambo kwa haraka. Harun alikuwa mpole, mwenye kuamua mambo kwa hekima na busara. Siku hizo Musa alikuja akamkunja ndugu yake ndevu zake, ambia ya Harun, ma mana'aka idh ra'aitahum dhallu. Hawa wanafanya vitu kama hivi hata huji kuniambia bwana. Ambia uliniambia nisiondoke. Alikuwa akikamata amri. Nilikuwa naogopa kuwagawa Bani Israeli, na ningekuja mambo yangekuwa mabaya zaidi. Mitume walikhtilafiana, tena si hao peke yake, hata masahaba wa Mtume Muhammad na mtume hajafa walikhtilafiana. Anasema Mtume katika Ghazwat Ahzab, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yusalliyanna al-asra illa fi Bani Quraidha dharfiya. Alomwamini Mungu na mtume, nasema chonde chonde, asisali sala hii ya asri akasalie miji ya Bani Quraidha. Masahaba wakaondoka, hawakufika kule, hanat waqtu al-asr, asri ikawakuta njiani. Mmoja akasema, jamani ye, sala hiyo simameni, tuadhini, tutawadhe, tusali. Mwingine akaambia naam, ni kweli sala, lakini hukumsikia mwenyewe alivyosema, tukasalie wapi? Bani Quraidha, hatuendeni zetuni. Zikaja taawili, hapana, huu ulikuwa ni msisitizo tu wa Mtume. Hata tungekuwa naye asingekubali watu watembee sala iwapite, tuswalini. Asema la la la, sisi Waislamu lan nadkhula fi mas'alatin illa bidalil, haturuhusiwi kuyazungumzia mambo mpaka uwe na ushahidi. Wala nakhruja minha illa bidalil, na usiyakatae mambo tu mpaka uwe na hoja ya kukutoa pale. Hati burhanaka, lete ushahidi. Mmoja asema tuswalini kwa sababu hii sala ya al-asr ni sala nzito, bora ingekuwa sala nyingine. Hafidhu ala salawat wassalati alwusta wa qumu lillahi. Alwusta wengi wamefasiri asr, lakini iko hadithi man salla albardain dakhala aljanna, atakayesali baridi mbili fajr na alasri pepo inamsubiri. Lakini Qur'ani ikasemaje? Inna salat kanat ala almu'minina kitaban mawquta, sala ina muda maalum. Sasa mimi siendi popote mpaka nisali al-asr hapa. Poti kubwa likagawanyika. Mwingine akaambiwa, na wewe ushahidi wako nini? Anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa naam. Mtume hazungumzi kuropoka, ni wahi.
Mnajuaje kama wahai umemshukia? Lazima tukasali Bani Quraidha. Mnajua dhambi ya kuiasi wahai. Sasa mimi sisemi al-asr, wacha ifike na magharibi, siendi. Wacha ifike na magharibi, sisali mpaka nkasalie Bani Quraidha. Hapa jamanini, Mtume hajafa hivi. Baadhi wakasali, wengine hawakusali. Walivyorudi kwa Mtume, ambia kivumbi njiani, hawa wamefanya hivi, hawa wamefanya hivi. Wanawachuoni wanasema Mtume lam ya'naf haulai wala ulaik, Mtume hajawakemea hawa, hajawaponda hawa, wote walikuwa katika sawabu. Na hadithi hii wanazuoni walivyoiweka mezani kuinakish, wakasema hii ndo sababu ya ikhtilaf duniani kote, kwamba hadithi hii ina mambo mawili, ina dhahirul amr wa batinul amr, au lugha nzuri ina madrasatul batiniya wal madrasatu dhahiriya, ina mwili wa nje na ina mwili wa ndani. Na kuja kwenye majazi hapo sasa. Mwingine Mtume akizungumza atachukulia ile kauli jengo la nje tu, lakini mwingine atatafuta jauhar, ile maana ya ndani kabisa, na huyu ndo hodari zaidi, anaichakachua na kutafuta kile kiini cha ndani, Mtume alikusudia nini. Ulama usuli wanasema hivi, ulama balagha wanasema hivi, alkalamu ala haqiqatihi, maneno mwanzo yakizungumzwa unachukulia ule uhakika wake, yakiwa hayaingia akilini unayaingiza katika majazi. Mfano, mtu akasema nimekutana hapo juu na simba, hii ni hakika unayachukulia. Naam, ananguruma, ni kweli simba anafanya hivyo, tena ameshika panga na bendera. Yanaingia akilini haya? Hayaingia akilini haya, lazima uyapeleke katika majazi. Hajadanganya huyu, isipokuwa atakuwa anakusudia mtu shujaa au timu fulani, kwa sababu simba hawezi kushika panga wala bendera. Hapo ndo majazi yanapoingia hapo. Kwa hiyo mwingine hadithi atachukulia jengo la nje, mwingine jengo la ndani. Na hayajaanza leo haya, tokea zama za wanachuoni. Zakatul fitr utatoa pishi ya tende, sijui mtama, shairi. Imamu Abu Hanifa peke yake asema waweza ukatoa hata pesa. Watu wengi walipinga sunna za Mtume ni kauliyan, amaliyan, tikrariyan, alivyofanya, alivyotenda, sahaba wamefanya, hajapinga. Hii pesa umetoa wapi? Yeye alichukua kile kiini cha ndani. Kama ikiwa zakatul fitri lengo ni kukusudia saada, furaha, chakula chingine kizuri zaidi ya tende, kuna ulazima ni kupe tende? Mara nyingine pesa inaleta furaha zaidi, akasema unaweza ukatoa hata pesa. Kwa hiyo sababu ya pili ya ikhtilaf, mwingine atachukulia maneno nje, mwingine ndani, na hatulazimishani fahamu. Sababu ya tatu na ya nne na ya tano nitosheleze hapo. Sababu ya tatu ya ikhtilafu ni ikhtilafu lughawi, na hapa ndo kwenye tabu hapa, ikhtilafu ya kilugha. Hii lugha ya Kiarabu ni lugha tajiri na ina mambo mengi sana. Ulama usuli wanasema fihi kalimatun mushtarakatun baina maanayaini min maaniha. Unaweza ukakutana na neno lina maana mbili tatu na kuendelea, na si maneno ya Kiarabu tu, mpaka ya Kiswahili, mpaka ya Kiswahili. Nikikuagiza wewe niletee kamba, mwingine ataniletea kamba ya kiatu, mwingine ataniletea kamba mtu mwongo, mwingine ataniletea kamba samaki. Pia kuna samaki anaitwa kamba. Angalia maneno yanavyohama. Sasa Qur'ani hii katika aya 6666 ina maneno matano.
Tauhid, tabshir, indhar, qasas wa dua. Alafu inagawanyika makundi mawili. Kuna aya zinaitwa qat'iyyu thubut na kuna aya zinaitwa dhanniyu thubut. Qat'iyatu thubut ni aya chache mno ndani ya Qur'an. Hizi zinaitwa muhkamatun wa ukhar mutashabihatu. Hizi qat'iyatu thubut ni aya chache ambazo hizi tumekubaliana hata hatukhtilafiani katika aya hizi. Ni aya ambayo zishahukumu, hazina maana zaidi ya mbili. Ni aya zinasema kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, mpaka mwisho. Hakuna shekhe wa Kiansari atapinga, shekhe wa Kitarika, sijui Naqshbandia, wote tunakubaliana. Ndio hizo aqimu sala wa atu zaka. Lakini dhanniyatu thubut ni mutashabihatu, ndo aya nyingi ndani ya Qur'ani, na hizi ni aya za sifa, mara nyingine zinajirudia rudia, yale maneno yake yanafanana fanana. Ainun, hata watoto wanajua ainun ni jicho, alam naj'al lahu ainain, shamaliza. Lakini ainun ni mto, fi ainin jariya, kuna jua kule, taghrubu fi ainin hamiatin, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Kuna neno maula, asili yake ni bwana maula, lakini pia mtumwa aliokuwa huru anaitwa maula. Sayyidina Anas alikuwa akiitwa maula Rasulullah. Hata bwana mkubwa pia anaitwa maula, bosi anaitwa maula, maulana. Ina tafsiri zaidi ya 9. Kuna neno la masa au la mastumun nisa, mtu akimgusa mwanamke hana udhu. Sasa kumgusaje hivi? Wewe sema la yamassuhu illa almutahharun. Qur'ani hii haishikwi isipokuwa na watu wasafi. Kwa hiyo lamsul mar'atul ajnabiyya min ghairi hailin tubtilu aludhu. Wengine wakisema lamasa sio kugusa, lamasa ni tendo la ndoa, kwa sababu Maryam amesema kaifa yakunu li ghulamun walam yamsasni bashar, mtoto napataje sijaguswa na mwanaume? Kama kuguswa ndio hivi tu iwe mimba itakuwa shughuli. Wakachukua kwa upande mwingine na maneno zaidi ya hayo katika dhanniyatu thubuti. Hizi zinasababisha sababu za ikhtilaf. La mwisho, sasa sisi tunasoma hafalati maulidi kwa vigezo gani? Kwa nini tunafanya vitu kama hivi? Ikhtilafu ni mambo ambayo yako, na sisi tunasema nakhtalifu ala alfuru la ala aljuzur. Hata hizi ikhtilafu kuna pahala ni makosa. Sisi tunatofautiana katika vitu vidogo vidogo, sio katika mashina, na lazima tukhtilafiane. Sheikh Uthman, embu tizama watu wawili hawa, mwalimu mmoja lakini ufahamu tofauti. Abdullah ibn Abbas na Abdullah bin Umar, hao wote masahaba wa Mtume hawa, lakini walitofautiana mpaka katika fiqhi zao. Abdullah bin Umar asema ukinawa uso maji yaingie machoni, wakati Abdullah bin Abbas ananawa hivi tu. Abdullah bin Umar anasema, anatoa fatwa madenda ya watoto haya najisi, wakati Abdullah bin Abbas anakumbatia watoto sema haya maua yetu hata si najisi. Mwalimu mmoja, huwezi kunilazimisha ninavyofahamu mimi na wewe lazima ufahamu hivyo. Kwa hiyo pia vile vile mimi nitamfuata shekhe huyu, wewe utamfuata yule, hatuwezi tukawa sawa. Pia kuna baadhi wengine wanasema Maka na Madina ni hoja, na wengine wanasema Maka na Madina si hoja. Yakajadiliwa yakawa sababu za ikhtilafu. Mtizame mwaka 150 alikufa Imamu Abu Hanifa. Mwaka huo huo 150 kazaliwa Imamu Shafi rahmatullahi alayhi. Alipofika kule Iraqi, Imamu Shafi alibadilisha system ya msimamo wake wa kunuti. Hata akaulizwa, Umeacha mambo yako ya kunuti na kwati kwako ni kitu muhimu sana. Akasema la, sijaacha, msimamo uko vile vile, lakini tunawaheshimu waliolala hapa kina Imamu Abu Hanifa, tunaheshimu rai zao, tunaheshimu istimbathi zao, lazima kuvumiliana. Hawajafahamu vile tulivyofahamu sisi, lazima tuwape udhur. Angalia wakiheshimiana namna kama hii. Sasa mafungu ya Qur'ani haya ukiyachambua, kuna aya zinaitwa bai'un mujmalun mantuqun mafhumun wa'adun wa'idun nasikhun mansukhun, makundi mengi. Ukiyasoma vizuri unakutana na vitu vinaitwa dalalatun nas au isharatun nas au iqtidha'un nas. Ni aya ambayo haikitaji kitu moja kwa moja, lakini kana kwamba ina indicate. Hizi wanawachuoni wanaziita mutlaqun, kwamba hizi aya ndo zimetusukuma katika mambo kadha wa kadha wa kadha. Mfano, leo hii ukiamka wewe na janaba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, saumu ipo au haipo? Jibu, ipo saumu. Sasa haya, nipe aya inayosema wewe ukiamka Ramadhani na janaba, hadithi utapata. Aya je? Wallahi upati. Lakini iko aya isharatu nas, imeindicate, imeashiria uhilla lakum lailata siyam, mmehalalishiwa usiku wa funga, arrafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, kuwaendea wake zenu. Ina maana ukimwendea mkeo usiku wa Ramadhani, una asilimia nyingi we kuamka usiku ukiwa asubuhi we ukiwa ni mchafu. Sasa hii ndo isharatu nasu, ishaashiria, isharuhusu, si mpaka aya iseme maneno mengi, sijui ukishamka ili weje. Basi aya hizi ndo zimewasukuma ulama wakaanza kuadhimisha mambo mazito kama haya ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si kila kitu mpaka ukikute kimetajwa. Mtu mmoja alimwambia mwenzie, eti nasikia ndani ya Qur'ani haijaacha kutaja chochote. Ambia naam. Hata kamera imetajwa? Ambia ndiyo imetajwa. Taa imetajwa? Ambia ndiyo imetajwa. Hata na mimi nimetajwa? Ambia ndiyo. Ambia uongo. Ambia kweli, sadakallah. Ma farratna min alkitabi min shay. Ambia njoo njoo njoo. Embu niambie huyu ng'ombe anatoa lita ngapi za maziwa ukimkama sasa hivi? Akamwambia sasa hivi nakupa jibu kupitia ndani ya Qur'an, twende hivi. Wakaenda mpaka wakamtafuta mwenye ng'ombe. Yule bwana anamuuliza, eti ukikama unapata chupa ngapi? Akaambia anapata chupa 6 mpaka 7. Yule bwana akamwambia Qur'ani inasema huyu anapata chupa 6 mpaka chupa 7. Mbia wewe umerogwa nini we? Andiko liko wapi? Asema andiko linasema fasalu ahla dhikr in kuntum, waulizeni wanaojua ikiwa nyinyi hamjui. Ndio Qur'ani imeniashiria hivyo. Kwa hiyo nimeshapata jibu kupitia Qur'ani, unataka nini? Lakini wallahi ili ni jambo kubwa kumsifu Mtume Muhammad. Angalia sauti nzuri zinavyopatikana ndani yake, mashairi mazuri, hata huku kughani na kuipamba sauti, wallahi kunasababisha haki kukua. Mtu aliosoma tajwidi ni ule uzito tu wa kusimama, lakini kasema huyu ilikuwa atunzwe huyu. Kila nikitizama naona watu hata hawaendi kutunza, yule yule akaenda kughani pale. Habari kubwa hizi Waislamu. Hivi mnamjua Othman Michael huyu? Ndo mimi hapa, wallahi wabillahi watallah, hakuna dai hata mmoja alioniingiza mimi katika Uislamu. Sheikh Othman Zubair, mimi bwana nimeingia ndani ya Uislamu. Mimi nimelelewa kanisani Sheikh, Katoliki dhehebu langu. Hata juzi tulienda maulidini Tanga, na la tulienda kwenye Eid kubwa, Eid al-Hajj. Kile kituo kilichonilea nilikitembelea katika kanisa langu. Nililelewa na masista. Tena sista mmoja akaniita kwa ajili ya kunibariki. Sasa kilichonivuta ni kitu kimoja tu, adhana ya shekhe mmoja anaitwa Sheikh Makami Sheha kutoka Zanzibar. Kila siku Mimi nilikuwa nakwenda kwa Qur'ani, ilikuwa ikiulainisha moyo wangu sana. Niliona klipu moja kutoka Marekani, kanisa Anglikana wameomba waadhiniwe kisha ndo injili ingurume. Wakaulizwa, kwa nini mnataka muadhiniwe nyinyi? Asema kwa sababu ikisomwa ile adhana sauti zao zinatulia. Ikisomwa adhana. Shekhe, unaweza, Mungu akubariki sana. Yuko mtu mmoja siku moja alisalisha, hata Sheikh Salmu Hija ana sauti nzuri sana na Sheikh Mkauja ana sauti nzuri sana. Bwana mmoja alisalisha msikitini, bismillahirrahmanirrahim. Vile anavyosalisha watu walitulia, utafikiri wako peponi. Kisha assalamu alaikum warahmatullah, wote wakatoka mbio kumpongeza, Shekhe unatisha, wallahi unatisha. Sasa unajua vijana siku hizi misifa. Akasema natisha kweli ujue. Tena hapo hapo akawaambia wale watu, tena hapo nilikuwa sijatia udhu hapo, subirini nikishatawadha mtaona nitakavyokuwa. Mzee mmoja alikuwa akisalisha sana msikitini. Siku hiyo anapita kusalisha. Hivi ni vitu vyetu vizuri, na nataka nikuambie huwezi kushindana Qur'ani na mtu anayeimba. Angalieni Sheikh Ali Chande, mashallah, akisalisha, anasalisha vizuri kweli kweli. Alikuwepo imamu akipita msikitini, Allahu akbar, kwanza anaganda kwanza, afu bar, bismillahir rahmanir rahim, kisha hivyo waladhdallin. Wale watu kabla ya kuitikia amin kwanza wanasonya amin. Mzee anarudia tena waladhdallin. Watu nao amin. Anasema umenielewa, basi anageukia wala. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.